Kuna kitu kinaitwa Up Next Academy.
Yeah.
Ni nini Ammy Ninje? Kwa upande wako
Up Next Academy tumeingia partnership na Mbao. Kulikuwa na mwalimu wangu ambaye amenifundisha A license anaitwa Alan Walker. Ameniintroduce kwa chairman au CEO wa Up Next Academy anaitwa Jacob Iwowo. Jacob yeye original yake ni mamake ni Mkenya lakini anaishi Uingereza. Sasa hii program ni ya kuchukua watoto wa miaka 15, 16 na 17 kwenda kusoma kwenye University America. Kwa hiyo tupo kwenye last agreement kwamba tutachukua wachezaji wa kike 10 na wachezaji wa kiume 10 ili waende kusoma Marekani. Sasa hii nataka program nisiifanye mimi mwenyewe, ingawa hii ni program iko ya Mbao, nataka kuishirikisha serikali, nataka kuishirikisha chama changu cha mpira TFF, kwa sababu mimi sasa hivi sina timu za wanawake. Labda kidogo Bwira na timu ya wanawake pale, kwa hiyo nitaenda kuangalia setup ya wanawake, kwa sababu qualify lazima uwe darasani vizuri na vile vile lazima ujue kucheza mpira. Alafu kuna fee nadhani ya dola 3500 unapata scholarship ya miaka 4 kusoma Marekani. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa strategic ili ku improve vipaji vyetu kwa watoto wetu wadogo, lazima niwahusishe chama cha mpira, tuangalie ile timu yetu ya taifa ya under 17, under 16. Je, tunaweza kupata wachezaji pale watano na mimi wengine maybe watano kutoka Mbao au kutoka timu nyingine yote ya Mwanza ambao tunajua kabisa hawa watoto darasani wako vizuri na vile vile wana uwezo wa kucheza mpira. Kwa kufanya hivyo, kwa mwaka wa kwanza tukipeleka watoto 10 wanawake ni tayari ni timu ya mpira. Unaona, kwa hiyo nadhani kule watapata education nzuri ya mpira Marekani. Unaona, kwa sababu walimu wengi wanaofundisha watakuwa ni mwenye pro license, A license. Naona watakuwa wanasoma physical education na vile vile watakuwa wanasoma masomo mengine ya kupata degree. Kwa hiyo hiyo nadhani itakuwa chachu nzuri ya kuimprove mpira wetu. Kwa hiyo nitapata muda vile vile kwenda kumuona kakaangu Singo wa BMT ili tukae tuangalie kwamba tunausaidia vipi mpira wetu. Unaona, nitakupa mfano mzuri walichofanya Uingereza, kwa sababu ligi ya Uingereza ilikuwa na wageni wengi sana. Kwa hiyo chama cha mpira cha Uingereza walichofanya kwamba walisema timu yoyote ambayo itaingiza vijana kwenye first team ya timu yao watatoa 1 million kwa mchezaji mmoja, mchezaji akicheza 80%. Kwa hiyo timu ambayo ina benefit kubwa sasa hivi Uingereza ni Norwich. Norwich wameteremka daraja, walikuwa na wachezaji wadogo wenye miaka 17, 18 wakati kwenye Premier League sita. Sasa hivi wamerudi tena kwenye Premier League na wale wale wachezaji sita na wengine wameongezeka. Kwa hiyo wanapata 1 million kwa kila mchezaji mmoja na experience. Kwa hiyo vitu ndio vinatakiwa vifanyike hapa nyumbani, jinsi ya kusaidia vilabu kama Coast, vilabu ambavyo vinapenda kuproduce wachezaji wadogo.
Sawa. Naam, asante sana mtazamaji wa ITV, tumekuwa hapa na Ammy Ninje tangu saa 2 kamili asubuhi ya leo, na niseme kwamba Ammy Ninje atakuhitaji tena
anytime. Mimi niko mtaani, kwa hiyo ukinihitaji njoo tuzungumze mpira ili tusaidie mpira wetu wa Tanzania.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV nikushukuru sana, lakini pia pole kwa wewe ambaye ulipiga simu lakini wakati ni ukuta. Mimi ni Isa Keji, tumekuwa na Konfi hapa, tutakia asubuhi njema.